Desemba 9, 1961, shujaa wa jeshi la wananchi Alexander Nyirenda alisimika mwenge wa uhuru na bendera ya Tanganyika katika kilele cha mlima Kilimanjaro saa 6 usiku katika kusherehekea uhuru wa Tanganyika. Katika kuelekea sherehe za sikukuu ya uhuru wa Tanganyika, viongozi na mabalozi mbalimbali wameshiriki katika ufunguzi wa kupanda mlima Kilimanjaro, ambapo Desemba 9 bendera ya taifa itapandishwa katika kilele cha mlima Kilimanjaro katika kusherehekea uhuru wa Tanganyika na maendeleo ya miradi mbalimbali ambayo serikali imefanya chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan.
Pamoja na kuhamasisha utalii wa ndani, kwa sababu tunahamasisha watu wengi kutoka Tanzania waweze kuja kupanda mlima na kutembelea vivutio vya nchi hii, kwa sababu kila Mtanzania anatakiwa awe balozi wa mambo mazuri ya nchi yetu. Kwa hiyo wanapokuja wanasaidia sana kuchechusha uchumi hapa, wanasaidia kupatikana kwa kazi. Lakini jambo ambalo unaweza kuwa umeliona hivi karibuni ni kwamba kuna mabalozi sasa hivi wa kutoka wa Tanzania katika nchi zetu mbalimbali nje ya nchi, nao ni sehemu ya kampeni hii, kwa sababu moja ya kazi za mabalozi wetu nje ya nchi ni kutangaza utalii wa nchi yetu. Kwa hiyo wanavyokuja, na safari hii tumekuwa na mabalozi zaidi ya 10, na hilo ni jambo zuri sana. Wanavyokuja na kupanda huu mlima, watakaporejea katika vituo vyao vya kazi, wanakuwa na uwezo wa kuelezea mlima maana yake nini na wanafanyaje kazi. Kwa hiyo mimi nakumbuka wakati naishi Ulaya ilikuwa ni vigumu sana, unakutana na mtu wewe unasema unatoka Tanzania, anakutajia mlima Kilimanjaro, na kama hujawahi kupanda inakuwa ni vigumu sana kuweza kumuonyesha kwamba kweli unatoka katika nchi hiyo. Kama mabalozi wataendelea kuja hivi kila mwaka, maana yake wanaporejea huko wanakuwa na uwezo wa kutangaza nchi yetu kimataifa zaidi, na hilo litaleta tija zaidi katika mlima wetu. Na tunajua kabisa mlima wetu unategemea sana maeneo, jamii inayozunguka mlima na nchi nzima pia inategemea sana mlima kwa ajili ya kipato cha kigeni.
Faida kubwa ya tukio hili ni kusema kwanza tunamshukuru rais yetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuanzisha ile Royal Tour. Imeleta mshiko mzuri sana kwa watu wengi kuweza kwenda. Na jambo la pili ni kwamba imeweza kuwajulisha Watanzania kwa ajili ya utalii wa ndani. Sasa Watanzania wengi wanajitokeza kwa ajili ya kupanda mlima wa Kilimanjaro kama utalii wa ndani.
Kwanza tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kutangaza vivutio vilivyoko Tanzania kupitia Royal Tour. Sisi tumefurahi, pia tunaendelea kumuunga mkono kwa juhudi zake ambazo anaendelea kuzifanya kutangaza vivutio vilivyoko ndani ya Tanzania, pia mlima Kilimanjaro ambao kwa ujumla kiukweli amechangia kwa kiasi kikubwa kuvutia watalii walioko nje, lakini pia sisi Watanzania tulioko hapa. Lakini kwa kuelekea kilele cha 9 Desemba uhuru, kwa tunaunga mkono juhudi za Royal Tour kwenda kuadhimisha siku ya uhuru katika Uhuru Peak pale mlima Kilimanjaro.